Sakata la madai kuwa Tundu Lissu ana mpango wa kuwekewa sumu akiwa gerezani limechukua sura nzito kufuatia tamko kali lililotolewa na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, Gerson Msigwa. Katika tamko hilo, Msigwa amekemea vikali taarifa zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wanasiasa wa nje ya nchi ambazo zinadai kuwa serikali ina mpango wa kumzuru kwa sumu mwanasiasa huyo wa upinzani ambaye kwa sasa anashikiliwa mahabusu kwa mashtaka mbalimbali yanayomkabili mahakamani. Msigwa amesema taarifa hizo ni za kupotosha, zisizo na ukweli wowote na ni njama za makusudi za kuchafua jina na taswira ya serikali ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Amewataka Watanzania kupuuza uzushi huo, akisisitiza kuwa serikali haina na haijawahi kuwa na mpango wa kumdhuru mfungwa au mshtakiwa yeyote kwa njia yoyote ile, ikiwemo sumu. Amebainisha pia kuwa hatua zimeanza kuchukuliwa dhidi ya wale waliohusika kuzusha na kusambaza taarifa hizo, huku akiwasisitiza kuwa sheria zitafuatwa ipasavyo ili kuwajibisha wanaochochea taharuki kwa misingi ya uongo. Msigwa amesema kuwa suala la Lissu liko mikononi mwa mahakama na serikali haina mamlaka ya kuingilia kesi hiyo hadi hapo shauri litakapohitimishwa kisheria. Katika hali hiyo, Msigwa amepiga kwenye mshono akilenga kwa umakini wale wanaoeneza taarifa za upotoshi kwa nia ya kisiasa. Kauli yake imekuja kama majibu ya moja kwa moja kwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wa nje ya nchi, hususan wale wanaotoka Ulaya na Marekani, ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakitoa matamko ya kutaka serikali ya Tanzania iwajibike kwa usalama wa Lissu. Wengine wamefika mbali zaidi na kuituhumu serikali bila ushahidi wowote wa msingi. Kwa upande mwingine, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanatafsiri sakata hili kama sehemu ya mkakati wa siasa za uchaguzi zinazoanza kuchukua nafasi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Tundu Lissu akiwa mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa sana kwa upande wa upinzani. Uwepo wake mahabusu umechochea hisia kali miongoni mwa wafuasi wake na taasisi za haki za binadamu. Lakini Msigwa amesisitiza kuwa kila mtuhumiwa ana haki ya kusikilizwa na haki hiyo inalindwa na serikali yenyewe. Kwa mujibu wake, vyombo vya ulinzi na usalama vinafuata misingi ya kisheria na haki za binadamu na hakuna yeyote atakayeumizwa au kutendewa isivyo stahili kwa sababu ya kuwa gereza au kashtakiwa mahakamani. Kwa sasa macho yote yanabaki kuelekezwa katika mwelekeo wa kesi ya Tundu Lissu pamoja na hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi ya watu waliotoa taarifa hizi za uongo. Msigwa amehitimisha kwa kuwataka Watanzania kudumisha utulivu, kutoamini kila wanachokisoma mitandaoni na kuwa na imani na taasisi za kisheria ambazo ndizo zenye mamlaka ya mwisho kwenye masuala ya haki na uhalali.